Kipaumbele kata ya Iwindi, kilio kikubwa ni maji. Kuna mradi ulitangulia wa vijiji vya Mwampalala, Itimu ndani wenyewe ulianza tangu mwaka 2015, lakini ule mradi hatujaufaidi mpaka leo. Yaani ukija pale ni msururu wa kina mama, wale wenye nguvu watawahi kuchota maji, lakini hajawahi dumu hata masaa mawili, lazima yakatike. Mradi wa vijiji vya Mwashiwawala, Iwindi umefuata nyuma, lakini nao tukashukuru ulikuja na mabomba makubwa tukiwa na uhakika kwamba maji yatatoka. Mheshimiwa Naibu wa Waziri, maji hayapo, yanaweza yakatoka yakachukua miezi hata mitatu hivi. Tunasema leo kile kituo unachokiona ni cha maji yenyewe, lakini hayapo. Tuna wiki nzima hayajatoka. Nilipokuwa najaribu kuuliza, wanasema kuna bomba limefumuka huko. Sasa huu mchezo wa bomba kufumuka au kuharibika ni wa muda mrefu mno, lakini bahati nzuri Mungu tafikiri ameniona. Tunaanza tu na wewe umefika. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba msaada wako.
Aliyoyasema Mheshimiwa Diwani ni uhalisia. Hapa tatizo la maji kwa Iwindi, kwa kata ya Iwindi na kata ya Igale ni sugu. Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali ilituletea karibu bilioni 3.5 kwa ajili ya vijiji 8. Mradi wa kwanza ulikuwa kwa kijiji cha Shongo na Igale, na mradi wa pili ukawa kwa vijiji vya Horongo, Itimu na Mwampalala, na mradi wa tatu ambao huu umetekelezwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ni mradi wa Izumbwe, Iwindi hapa tulipo na Mwashiwawala. Kwa kweli pesa, nina imani ya kwamba hii miradi hiyo pesa yote ambayo imetolewa na serikali ilitolewa kwa nia njema, lakini hawa wananchi hawajawahi kufaidi hayo maji. Mimi mwenyewe nimekuwa mhanga.
Nimekuja Iwindi kuangalia namna gani tusaidiane kuhakikisha maji yanapatikana. Na hili tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Amewateulia mwanamama ambaye kwa hakika nitahakikisha ndoo kichwani zinatuliwa. Ndugu zangu wana Iwindi, niwahakikishie Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, nimewasikiliza kwa makini sana. Hii miradi ndugu zangu wananchi, kama mnavyofahamu shughuli za kiserikali zimekuwa zikiendelea kubadilika mara kwa mara. Ilikuwa kwenye upande wa halmashauri na sasa ipo kwenye RUWASA. Chanzo cha kuanzishwa hiki chombo ndugu zangu wana Iwindi ni kuweza kuona tunatatua hizi changamoto sugu. Mradi umeanza toka 2015, umeweza kusambazwa miundombinu yote, lakini sisi tuna shida ya miundombinu, tuna shida na maji. Miundombinu imekamilika ila maji hayajapatikana vizuri. Hili ninaelewa. Lakini sio kwamba hayatoki kabisa, yanatoka kwa zamu ambayo inakaa kwa muda mfupi, si ndio? Kadiri ya maelezo yako nimewaelewa. Ninachoweza kuhakikishia wanaiwindi, ukombozi umefika. Hii ni miaka 5 ya kazi. Mheshimiwa Rais ametuagiza kazi na sisi tunafanya kazi. Niwahakikishieni wanaiwindi, hizi sura nilizozikuta leo ninazipa mwezi mmoja, hizo sura zitakunjuka. Na niwaambie, ninafahamu huu mradi unatakiwa utoe maji kwenye vijiji 8, lakini vijiji 6 angalau vinawezekana kufanyika ndani ya wiki 2, siku 14 maji yatatoka kwenye vijiji 6 ambavyo ni Horonga, Itimu, Mwambalala, Izumbwe, Iwindi na Mwashiwalala. Hawa wana uwezo wa kupata maji wiki 2. Kwa nini nasema hivyo? RM njoo kuone hapa. Mheshimiwa Rais ana vijana ambao wako tayari kuona kwamba tunatatua changamoto za wananchi. Huyu ni injinia wa mkoa. Amefanya vizuri Ruvuma, tumeletewa Mbeya na sisi atusaidie.
Waliozembea wameshaondolewa. Tumeletewa injinia mgeni, tumpe ushirikiano. Mheshimiwa nani RM, wiki mbili vijiji 6 maji yatoke bombani. Hawa akina mama inatosha kubeba maji kichwani, na hili linawezekana. Hela Mheshimiwa Rais alishazileta zaidi ya bilioni 3 na milioni 500. Jamani, ni padogo. Ameweza kukusanya kodi tukaletewa. Kwa hiyo mimi nawahakikishia, kwa sababu fedha ipo, ila tu kulikuwa na mzembe mmoja ambaye kwa sasa hayupo, ameshaondolewa. Tuhakikishie ndani ya wiki 2 vijiji 6 vitapata maji bombani. Hicho kilula hapo nitakitembelea. Mheshimiwa mbunge, unaweza pia ukakitembelea, nipe mrejesho. Nakutoa wiki 2. Injinia atasimamia wahusika, lazima maji yatoke kwenye hicho kilula na maeneo yote ambayo yaliandaliwa kupatikana maji wapi? Bombani. Tunahitaji mpate maji safi bombani. Na kwa vijiji hivi viwili, Shongo na Igale, si viko juu ya mlima? Kuna mwinuko, si ndio? Katika hali ya kawaida maji yanapanda mlima? Maji hayapandi mlima. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameshatoa milioni 26 na kifaa kimeshanunuliwa cha kitaalamu ili kiweze kifungwe pale, maji sasa yaweze kupanda kwenye mlima. Maji yatapanda kwa sababu ya mtaalamu tumeletewa na kifaa tumepewa, fedha serikali imeshatoa. Ninawahakikishia hivi vijiji viwili RM mwezi mmoja. Hapa nakupa wiki 2, hapa vijiji viwili nampa mwezi mmoja. Lakini mwezi mmoja akija kukesha, mimi na hakika maji yatatoka. Kila wilaya ina meneja wa wilaya. Meneja wa wilaya lazima umsimamie, na wale mafundi wote walioambatana naye lazima wafanye kazi, na hii kazi ikiwezekana mfanye usiku na mchana. Tunachohitaji ni kuona Iwindi matatizo ya maji yanapata mwarobaini wake, na mwarobaini ndio sisi tulioteuliwa. Tutahakikisha tunafanya kazi hii usiku na mchana, tutafuatiliana. Tunaposema maji yatatoka, tuaminini maji yatatoka. Sawa ndugu zangu, siwezi kuja kuwaongopea. Ninawahakikishia tutasimamia kwa karibu. RM huyu hapa, DM yuko pale, DM ana mafundi wa kutosha. Kama ana nguvu kazi ndogo, muongezee watu. Tunachokihitaji hapa ni maji bombani. Wakina mama oye! Wakina mama lazima tutue ndoo kichwani, tuchote maji majumbani, tuchote maji kwenye umbali ambao unawezekana.